The Mwananchi to Olkalou. We don't need you there for DCP unless you are coming to campaign for another party. If you want to come and campaign for UDA, please go ahead.
Welcome back again, ladies and gentlemen. And today, Rigathi Gachagua ameweza kutoa a shocking statement about Linda Mwananchi because Linda Mwananchi was planning to attend the Yarare pale hivyo Nyandarua County, then waweze kuingia Olkalou, but Rigathi Gachagua ameweza kuwarn Irungu Kang'ata, governor of Murang'a, because governor of Murang'a Irungu Kang'ata ni yeye ana guide Linda Mwananchi hapo hivyo side za Mount Kenya. Ameweza kumwambia ya kwamba asiweze kuleta kiherehere yake pale hivi Olkalou wakiwa pamoja na Linda Mwananchi. Na hii fellow Kenyans inaonekana ya kwamba ni kama United Opposition bado hawajakuwa united kabisa. And Riggy G anaonekana ya kwamba ni kama amejam juu ya Irungu Kang'ata ni yeye ana guide Linda Mwananchi, and Linda Mwananchi ingekuwa ikiguidiwa na Rigathi Gachagua hapa hivi Mount Kenya. Rigathi Gachagua inaonekana ya kwamba ako na lawama na Irungu Kang'ata because Irungu Kang'ata hakuweza kujoin DCP. Aliweza kusema ya kwamba aliweza kujoin Linda Mwananchi juu ndo chama ambacho sio tribal. I want you to look at this video of Rigathi Gachagua saying about Linda Mwananchi wasiweze kuingia pale hivi Olkalou. And kindly subscribe, like. It automatically shows the support of my work I'm doing on this channel.
Do their politics. And I want to tell my brother Irungu Kang'ata, I heard him saying that he wants to come with the Mwananchi to Olkalou. We don't need you there for DCP unless you are coming to campaign for another party. If you want to come and campaign for UDA, please go ahead. If you want to come and campaign for Jubilee, go ahead, or any other party. But DCP, ours is a local campaign. We don't want confusion in Olkalou. The campaign has gone on for 3 months. Irungu Kang'ata has never been in Olkalou. He does not understand Olkalou. He doesn't understand the issues. He doesn't understand the narrative. He cannot come and bring Linda Mwananchi there to campaign the last day without knowing what the issues are and how the campaign is being done. That campaign has been going on for 2 months, led by Senator John Methu and others. You have not even talked to John Methu. How do you say you are coming to campaign for a candidate? You don't even know him. You have never seen him. You don't know the area. You don't know what is happening. For DCP, we have a local campaign. Even the principals of the United Alternative Government have requested them to let the people of Olkalou do their own campaign. It's a local campaign with local issues, and we would like it to remain that way. That is what I have told Senator of Murang'a to tell Irungu Kang'ata. Asilete kiherehere Olkalou. It's not necessary. Let him leave the people of Olkalou to do their own campaign and deal with their issues the way they know how. I am on standby myself. I have not been to Olkalou because it's not necessary. The campaign is going on very well. But if the team leader, Senator John Methu, requests.
My great fans, according to that statement of Rigathi Gachagua, utaweza kuona ya kwamba Rigathi Gachagua ni kama ameweza kujam. Mjue Irungu Kang'ata alikuwa pale hivyo TV47 na kuweza kusema ya kwamba yeye 2027 ataweza kuwania kiti chake pale hivyo kwa ugavana na chama ambacho Linda Mwananchi watachotoa. Hakuweza kusema ataweza kuingia DCP, hiyo aliweza kukataa. Na mjue DCP ndo chama ambacho kinaongoza pale hivyo Mount Kenya, na inaonekana ya kwamba after Irungu Kang'ata kukataa, Rigathi Gachagua aliweza kujam, na for now ameweza kuambia kwamba wasiweze kuingia pale hivi Olkalou because hawajui politics about Olkalou. So walikuwa wanataka first wakuje kwa Senator John Methu, juu Senator John Methu ni yeye ameweza kuwekwa kingpin pale hivi Olkalou. First Linda Mwananchi wajulishe Senator John Methu ya kwamba wanakuja.
But fellow Kenyans, Irungu Kangata hata hajajulisha Senator John Methu ya kwamba Linda Mwananchi wanaingia, na hiyo my great fans inaweza kuja upate ya kwamba hata wameweza kuja na saizo Senator John Methu hayuko, kuliko waweze kuungana pamoja. So my great fans, hata kama Rigathi Gachagua ameweza kukasirika, tukiweza kuanalyze hii video tutaona ya kwamba Irungu Kangata hiyo kiherehere anaambiwa ni juu because ya vile anataka kuleta Linda Mwananchi kabla hajaweza kujulisha wenyeji wa huko hivyo Nyandarua ambaye ni John Methu. Na my fellow Kenyans, mjue ya kwamba United Opposition bado haijaweza kushikana vizuri because Linda Mwananchi for now ingeweza ijulishe akina opposition DCP iwaambia ya kwamba on Sunday tutakuja, but Linda Mwananchi imeweza tu kuongea tu online, hawajaweza kuongea. And is this Sunday ya kwamba wataingia pale hivi Olkalou, but Rigathi Gachagua ameweza kuwa reject na kuambia wasiweze kukanyanga Olkalou. And my great fans, mahali ambapo Moses Kuria for now na UDA team wanafurahia juu wameanzia kuona ya kwamba ni kama United Opposition inaanzia kugombana wenyewe kwa wenyewe. And for now Kenyans wanasema ya kwamba United Opposition Riggy G is out to be a president because Riggy G anaropokwa sana bado na yeye palivo Fred Matiang'i. Also Matiang'i is out because unakumbuka Kenyan court iliweza kurulia kwamba yeye hawezi kuania presidential because of that land of Ruaraka aliweza kuiba 1.6 billion, and now tunabaki na Kalonzo plus Edwin Sifuna. Luhya community wanasema ya kwamba this time round lazima waweze kuongea na sauti moja na wapeleke their son katika State House, so wako ready ku back up Edwin Sifuna. Pia Mount Kenya region wanasema ya kwamba mwenye tu atachaguliwa wako ready, but for Rigathi Gachagua inaonekana ya kwamba Rigathi Gachagua ni kama anataka kujifanya ni yeye kingpin ati of Mount Kenya. Ukiingia Mount Kenya lazima ukuje umpigie magoti, kama vile alikuwa tu anaambia William Ruto. But fellow Kenyans, as united opposition, this is not time ya kujionyesha ati ni wewe kingpin wa Mount, ati wa side za kwako, like ati tukienda palivo Western ati Natembeya ajifanye ni yeye kingpin. So for now ni kuweza kushirikiana as united opposition, wakae wote pamoja, na huku kuropoka kwa Rigathi Gachagua ndo kutafanya William Ruto aweze kupata two term. My great fans, I will keep updating you what will be happening on Kenyan politics. Nitakuelezea ama Linda Mwananchi watafika pale hivi Olkalou, because pia Edwin Sifuna lazima aweze kubreak silence after this message of Rigathi Gachagua. So keep tuning, keep locked in, keep subscribing if you haven't subscribed, like this video so that it can be recommended to many people, and also share your opinion here down. Till we meet next time again, thank you.